Wizara ya Usalama wa Taifa imezindua kituo cha ushirikishi wa juhudi za uokoaji katika Ziwa Victoria kwa lengo la kukabiliana na magenge ya wahalifu wa kimataifa na kuboresha ushirikishi miongoni mwa maafisa wa serikali kwenye maeneo ya mipakani. Akiongea katika kaunti ya Mombasa wakati wa makala ya nne ya mkutano wa maafisa wa usalama kutoka kanda hii, katibu wa Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo alisema kuwa vituo hivi vitakuwa muhimu katika ubadilishanaji wa habari na ushirikishaji wa shughuli za uokoaji pamoja na jitihada za kukabiliana na uhalifu. Zaidi ya ama ziada kwa ziada ya wizara hiyo imeandaa vikao vya mafunzo maalum kwa maafisa 30 kutoka kitengo cha kukabiliana na uhalifu wa kimataifa kuimarisha vita dhidi ya wahalifu sugu.
Coordination and collaboration between our border security and control authorities. This lack of synchronization has left us vulnerable to cross-border crimes. It has also hindered our ability to combat misinformation and at times led to conflicts between agencies and communities. More so, inadequate surveillance of the lake, limited rescue capabilities have put lives at risk during emergencies. We have conducted maritime security training for 24 Kenyan officers, enabling them to train others. And we've provided 55 immigration officers with the expertise in document examination, fraud detection, and behavioral analysis. Furthermore, 30 officers from our Transnational Organized Crime Unit have received specialized training to strengthen our defense against sophisticated criminal networks.